Hiki ambacho kinaendelea cha nane ni mfungaji bora kisikuumize sana kichwa, kwa sababu hata kamati ya tuzo inafurahia huu utata unaendelea, kwa sababu inaongeza mvuto na matamanio kuelekea utoaji wa tuzo pale Tanga, kwa sababu watu wengi watakuwa wanajiuliza itakuwaje, lakini mambo yako wazi katika tuzo nyingi sasa hivi duniani. Wanachoangalia ni kufunga, ufungaji. Kafunga bao fulani, basi ikitokea wamefunga watu watano, idadi hiyo wanapewa kiatu wote, kwa sababu wote wamefanikiwa kufunga bao, kwa sababu bao moja pia la penalty linaweza kutoa ubingwa kwa timu. Watu wengi sana wamepunguza kanuni nyingi ambazo zitamfanya mtu mmoja awe bora pale ambapo wanafanana, haswa katika upande tu wa ufungaji wa ligi kuu, na kamati pia inafurahia ambacho kinaendelea, lakini wataalamu wa kanuni wengi wanaamini wote wawili, kwa maana ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele, watapata kiatu huko Tanga katika siku ya tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa hapa nipo na mwenyekiti wa wachezaji wa soka hapa nyumbani Tanzania, Musa Kisoki. Yeye pia ni mmoja wa wabobezi wa kanuni za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wake yeye, utata huu ambao unaendelea, kanuni zinasemaje, Musa Kisoki?
Mimi ninavyoelewa kwenye kanuni za mashindano, kanuni namba 10 ambayo imeandikwa tuzo, hakuna mahali nimeona pameandikwa zawadi kwa ajili ya mfungaji bora au mchezaji bora. Kikanuni sijaona, ila nimeona kuwa kuna kipengele cha 11 ambacho kinaipa mamlaka TFF pamoja na bodi ya ligi kwa maana ya kamati ya tuzo iliyowekwa kikanuni kutafuta njia ya kumpata mchezaji bora. Sana obvious nadhani na mfungaji bora anakuwepo. Kwa hiyo ni mamlaka ya kamati ya kujua namna gani wataweza kumpata mfungaji bora na mchezaji bora. Kikanuni hakuna mahali pameandikwa hivyo.
Kwenye kanuni za msimu huu
Kanuni za msimu wote, kanuni huwa zinaenda zinabadilika, kwa maana zinaongezeka au katika kanuni fulani inaweza kikaongezwa kipengele kingine.
imekwisha tolewa mifano mingi hata kwa FIFA, watu wakihisi kwamba ni bora wakope kanuni kutoka CAF au FIFA, lakini mashirikisho haya yenyewe kanuni zake zinasemaje?
Mimi sijaona mpaka sasa hivi kanuni ya CAF kuhusu hilo wala FIFA sijaona, ila nilichokiona na ninachoweza kukisema ni kuwa FIFA wanasema kama itatokea hivyo watu wamefungana, yani wana determine hivyo, kwa sababu sio kanuni. Sijui umenielewa hapo? Kwa sababu kanuni ni mamlaka ya nchi zilizopewa. Nadhani na wao hawakuweka kanuni, wameamua kuachia nchi husika ambavyo wanachama wao waweze kuamua kufanya nini. Wao kama wao wanasema inaweza ikadetermine kama mchezaji aliocheza muda mrefu, amini dakika nyingi, mchezaji mwenye asisti, mchezaji mwenye penati. Kuna watu wanatumia hiyo, UEFA wanatumia nao kama hivyo, World Cup wanatumia kama hivyo, lakini kanuni kamili ya kusema endapo itakuwa hivi basi itakuwa, endapo kutatokea sare ya wachezaji wawili wameweza kufunga magoli sawa, basi itakuwa 1 2 3. Hicho kitu kanuni hiyo haipo, sijaiona kwa kweli, labda macho yangu yanaweza kuwa yamekengeuka nikashindwa kuiona, kwa sababu kanuni hizi huwa nazipitia mara kwa mara.
Na kama wataangalia dakika mchezaji alizocheza, wanaangalia vipi hapa kama mchezaji?
Ni muda wa aliocheza kwenye ligi husika. Kwenye ligi husika. Kama mchezaji alikuwa amecheza timu mojawapo akapata transfer akaenda timu nyingine, ile ndio ligi husika.
Mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi, kama vile ambavyo ligi yetu sisi imeisha jana, sio? Ile ndio ligi husika. Kwa hiyo wanahesabu dakika hizo, au ni wengine wanatumia hivyo. Amerika ya Kusini nao wanatumia kitu kama hicho cha dakika wanapofikia vitu kama hivyo. Wanatumia pia magoli ya penati wanayapunguza, wanatumia asisti ambazo mchezaji kafanya wanatumia. Sasa mimi nasema hili ni jukumu la kamati. Ile ni kamati huru ambayo iko pale kikatiba na kikanuni. Tungeliacha wao wafanye kazi pasi na sisi washabiki na wapenzi kujazana vitu ambavyo havipo. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anasema kile ambacho anaona yeye bora, lakini hao wakubwa huko wamesema, mimi sijui kwa Kiswahili kusema ita determine, sijui ni maana yake nini.
Lakini kama itategemeana na
Itategemeana. Sasa ile si kanuni, wamesema itategemeana na. Kwa hiyo ndio maana wenyewe hawakuweka kanuni. Kanuni kama sisi hatuna na FIFA wanayo, basi huwa tunafuata kanuni za FIFA pamoja na za CAF. Ndio maana nasema hebu tuiache kamati ile, ni kamati huru, na nadhani wako Tanga huko wanakaa vikao vyao. Sio tuzo tu ya mfungaji bora, tuzo ziko nyingi sana, na ambapo pia watu wakumbuke, ukishaambiwa uko kwenye tuzo, usipokwenda ni kosa kikanuni, kiasi kwamba unaweza kupelekea kupigwa faini, kufungiwa mechi 2, 3 mpaka 4, inategemea.
Sasa kamati ipo kikanuni na inakwenda kuamua hili la mfungaji bora wakati hamna kanuni hiyo. Inaamua vipi sasa? Maamuzi yake yatakuwa ni mapendekezo yao binafsi, sio ya kutokana na kanuni za ligi.
Na ndio maana hata FIFA hajaweka kanuni hiyo, sijui unanielewa eh? Na ndio wameacha mashindano yenyewe, na kwa kuwa kuna maagizo katika kila mashindano lazima iweko kamati ya tuzo, wameachia wao.
Lakini hii ni tuzo ya kikanuni.
Sasa wanaweza wakasema sisi mapendekezo yetu labda hawa mabwana tuchukue hii zawadi ya kiatu kama ni shilingi 600,000, basi kila mmoja apate 300,000. Wanaweza kuamua, siwezi mimi kuamulia kwa sababu hilo swali lako ni la kizushi, nataka mimi niseme, baadaye waseme Kisoki alisema. Umenielewa eh? Sasa mimi napendekeza na wasikilizaji wako, watazamaji wako waelewe kama ile ni kamati ambayo iko pale kwa mujibu wa katiba za shirikisho na kanuni za shirikisho. Hebu tuache wao waamue, kwa sababu ni wabobevu wako wengi. Kuna waandishi wa habari, kuna wachezaji wa zamani, kuna viongozi wa rika tofauti mule kwenye kamati. Kwa hiyo nadhani watafanya kitu kile ambacho walishafanya nyuma, au watategemea kuleta kitu kingine ambacho sisi jukumu letu, mimi ni wewe na watu wengine, labda tuliombe shirikisho ijaribu kutengeneza kanuni nyingine ndani ya hiyo kanuni ya tuzo. Basi kwa endapo kutakuwepo na kufungana kwa ufungaji wa magoli, basi iwe 1, 2, 3, 4.
Na msimu uliopita
Lakini kwa sasa ningekuomba wewe na wasikilizaji wako, watazamaji wako, hebu tuwekee kamati, kwa sababu hatuna kanuni inayoelekeza hivyo.
Na msimu uliopita tulimsikia bodi ya ligi afisa habari wa bodi ya ligi akisema kwamba kama wachezaji wanafungana, kipindi kile wanafukuzana Mayele na George Mpole, akasema kwamba itategemeana sasa magoli ya penalty yanakuwa na pointi ndogo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hii. Kanuni ile msimu huu haipo.
Sasa naomba usiseme kanuni kwa sababu sio kanuni.
Ile ilikuwa msimu uliopita.
Sijui ndugu yangu mtangazaji umenielewa. Naomba usiseme kanuni kwa sababu sio kanuni. Yule bwana alisema vile kama hivi ambavyo mimi nimekuambia, nchi za Ulaya, World Cup, UEFA, Amerika ya Kusini na kwingineko, mpaka huko ligi ya Uingereza, kila mtu anachagua nini cha kufanya, sio? Sasa kama alisema kuwa penalti zitapunguzwa pointi moja, tayari nimeona kuna kwenye World Cup na UEFA tayari waishazungumza upunguzaji wa hizo penalti. Hao hao walizungumzia kugawanisha zawadi. Hao hao walizungumzia mwenye assist nyingi ndio awe mfungaji bora. Sijui umenielewa? Sasa unaweza kuta mwaka jana naye alitazama akakuta kitu hicho kipo.
Huwa
Ndio maana akaamua kutamka kule. Lakini ukiniambia ni kanuni inayosema hivyo, hiyo kanuni haipo, na labda ninarudia tena, labda macho yangu mimi ya uzee yameshindwa kuona hiyo. Maana kuna mtu nimemsikia anasema kuna kanuni namba 1, namba 2, namba 3 za wapi? Ndio maana nasisitiza, naomba tuwaachie kamati.
Asante sana Musa Kisoki.
Kamati ile ni kamati nzuri, kamati ambayo inaweza ikafanya kazi.
Katika msimu uliopita usiku wa tuzo haukuwa mzuri sana, masta wengi hawakuhudhuria tuzo, lakini msimu huu timing na mambo yalivyo wanaweza kufanikiwa sana. Na mvuto mwingine ni kiatu cha dhahabu ambacho mara nyingi haitokeagi watu kufungana, kwa hiyo wanakuwa wanajulikana, lakini safari hii kwa sababu wamefungana na mkanganyiko wa kanuni, bila shaka bodi ya ligi wamefurahia na wameenjoy sana na kamati ya tuzo, na inavyoendelea kupishana kauli, watu kutambiana, ni kitu ambacho kitawafanya watu wengi sana wakaangalie tuzo. Kwa hiyo isikusumbue sana kichwa. Umemsikia hapo Musa Kisoki.